Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Brother Mwijaku, tunaona una timu mpya, umemwongeza Menina kwenye watu ambao unafanya nao maigizo. Hii ilikuwaje kwaje mpaka ukaamua umtoe kwenye muziki, kwa sababu tunafahamu alikuwa anafanya muziki. Ulikamua kumtoa kwenye muziki na kumleta kwenye kuigiza.
Unajua, mimi nashukuru Menina ni miongoni mwa wasanii waliopata bahati kupita mkononi mwa Ruge. Wasanii tuliopata bahati kupita mikononi mwa marehemu Ruge ni wachache na tunajivunia. Mimi huyo wakati tupo 2013 niliwahi kumwambia unajua sana kuimba, lakini pia unajua sana kuigiza. Alafu unaweza ukafanya UMC mwanzo kwa jua na mdhihaki labda namtaka hivi na hivi. Nilishamwambia hilo swala mara tatu mara nne tunakutana THT. Baada ya marehemu kufa nilisema lazima nitekeleze yale aliyofanya marehemu. Nilimshika mkono nikamwambia wewe na kuingiza kwenye tamthilia ya mahusiano unajua kuigiza. Na leo unapozungumzia best actress, mwanamke ambaye namba 1 Afrika Mashariki anajua kuigiza, Menina huwezi kumtoa. Mwanamke ambaye anavaa husika, mwanamke ambaye anafikisha ujumbe, ana content ambayo inabadilisha jamii. Hamna sina lovaa uchi, hamna sina lokaa uchi, lakini ujumbe wake kwa jamii umeenda viral. Sasa anapigiwa simu Kenya, Rwanda, Burundi, wanampigia wanaambia tunapenda kazi unaoifanya. Kwa ni msanii ambaye mimi najivunia kwa anachokifanya. Wanasema amepindua meza au amepindua shilingi kwenye kuimba, sasa hivi amekuja kwenye kuigiza. Na nisikufiche, mwenyewe hapa takili atakwambia anachokifanya ni zaidi ukijuavyo wewe. Watu wakae mkakula watafurahi sana, mambo mazuri yatakuja.
Habari Menina?
Safi, mambo.
Poa poa. Unajisikiaje kufanya kazi na kaka Mwijaku?
Najisikia vizuri kwa sababu ni mtu ambaye niko comfortable kufanya naye kazi kwa sababu najuana naye kwa miaka mingi ya hivyo.
Ulikuwa unafanya music na sasa hivi umekuja kwenye kuigiza. Ugumu uko wapi kwenye kuigiza, kwa sababu manake ukufanya before ni tofauti na muziki, kwa sababu umefanya kwa muda ukawa ume experience. Ugumu uko wapi hapo?
Hamna ugumu kwa sababu mimi kitu chochote kinacho involve camera mimi kwangu ni chepesi.
Okay. So kwamba unabebwa na talent.
Yeah, yani chochote ambacho kina involve kitu chochote cha production mimi kwangu ni chepesi.
Okay. Yeah, kuna challenge kubwa sana hususan kwenye sanaa ya maigizo. Wanawake wamekuwa ni wengi sana kuliko wanaume kwenye kuigiza, au vipi? So umejipanga vipi kwenye challenge hiyo hapo?
Well, mimi siko katika sanaa kwa ajili ya kushindana na mtu yoyote. Mimi nafanya yangu, nafanya kitu ambacho mimi naona ni sawa kuelimisha jamii. Kwa hiyo nipo katika mstari wangu, sina haja ya kutoka katika mstari mwingine nitaharibu. Kwa hiyo sishindani na mtu yoyote, nafanya kitu ambacho naona kwangu ni sahihi kwa ajili ya kufikisha ujumbe na kuleta mabadiliko kwenye jamii. Kwa hata kama tuko wasichana, umesema wachache, right? Kwa mimi ni Menina na mimi na upekee wangu ambao unafanya jamii nione mimi ni bora kuliko wengine. Ya, kwa kila mtu ana kitu chake unique. Yeah.
Kuna utaratibu ambao wamejiwekea wasanii hasa wa maigizo sasa hivi wanatengeneza vikiki ambavyo kama wana boost career zao. Wewe hauna mpango au una mpango wa kufanya kitu kama hicho?
Mimi umenijuaje?
Nimekujua kupitia sanaa.
Nijibu tosha. Situmii kiki kwa kufahamika. Mimi nafanya kitu ambacho kiko katika kueleweka. Sitegemei kufanya kitu chochote cha ajabu ili nizungumziwe ili nijulikane. Kwa kama umenifahamu kupitia kazi yangu ninayoifanya, kwa hiyo usitegemee kiki kutoka kwangu. Kwa chochote ambacho nakifanya mimi kinaeleweka. Kwa hiyo sitegemei kiki ili wewe uweze kunijua ama mtu yote aweze kunijua. Kwa hiyo mimi nafanya kitu sahihi ili nitoe ujumbe sahihi na watu wanifahamu kiusahihi.
Asante sana. Kumekuwa na comments tofauti tofauti ambazo nyingi zinakuwa kama ziko negative hivi kwamba ufanyaji kazi wako ya sanaa na Mwijaku, watu wanasema mnafanya vizuri, na wengine wanawake hasa hasa wengine wanachukia kwamba yani kama umewaharibia njia zao ambazo walitakiwa wapite nazo, au vipi? Wewe unaichukuliaje hiyo?
Sijamharibia mtu yoyote njia, sawa. Kilichomshinda yule hakinishindi mimi. Kilichomshinda mtu fulani hakinishindi mimi. Kwa kama baadhi ya hao watu ambao wewe unasema kwamba wamechukia mimi kufanya naye kazi, sijui wao walikosana nini. Sasa mimi ni mtu mwelewa na ni mtu ambaye na kiwasilisha kitu ambacho nakitaka mwanzoni ili baadaye kisije kikaleta tatizo. Kwa mimi na Mwijaku tunaelewana. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi kwa amani na kitu ambacho kinatusaidia sisi kufanya kazi zetu ziweze kwenda vizuri kwa sababu mimi hapa I'm very understanding, mimi mwelewa Na pia nafanya kitu ambacho naelekezwa, na pia kwa sababu sanaa mimi sikuwa sana katika kuamini kama naweza kuigiza. Kwa hiyo ni yeye ndo alitoa kitu ambacho mimi nilikuwa nahisi sina, akafanya nijione kumbe oh, okay, kumbe mimi naweza kuigiza. Kwa hiyo mimi chochote ambacho nafanya na Mwijaku as a team, mimi naipenda timu yangu ambayo nafanya nao kazi, na kwa sababu pia ni timu nzuri, timu ambayo tunashauriana, tunafanya vitu in advance, tunaelekezana. Kwa hiyo kama wao walishindwa, mimi naweza, kwa sababu naona ni kitu ambacho tayari toka mwanzo kwenye mizizi nilishakubaliana na kila kitu ambacho nimekiona. Kwa hiyo kitu nisumbua mbeleni.
Kumekuwa na comments ambazo pia zinasema kwamba mnaendana sana, mnaweza hata mkaa wapenzi hivi, yani mkahamisha yale maisha kwenye maigizo mkayaleta kwenye maisha halisi. Wewe unaichukuliaje hiyo?
Hata mimi naona watu wanasema, but then I don't know, sijui, mmoja mimi naamini
Wewe katika maisha halisi hamna hisia zile kwa kila mmoja, hisia za kwamba pengine tu mwe pamoja yani.
mpaka sasa hivi tunafanya kazi, ila mimi naamini kwenye kada za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo chochote kitakachokuwa ni kada za Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kama Mwenyezi Mungu akaja kusema fresh fresh,
Ni mimi nasema ni Mungu. Kwa mimi wewe hujui kesho yako, mimi sijui kesho yangu, Mwijaku hajui kesho yake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunafanya kazi. Yaani sisi ni washikaji, yani kindakindaki. Yaani ni best friends. Kwa hiyo
unaweza ukawa uko tayari kuwa mke wa pili wa Mwijaku.
swali lako. Okay, anyway, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu na Mwijaku naye ni Muislamu, na tunaijua dini inavyosema, tunaelewa dini inavyosema. Mwanamume wa Kiislamu anaruhusiwa kuoa zaidi ya mwanamke mmoja. Kwa hiyo sijui sasa yeye na hisia zake huko mbeleni, lakini mpaka sasa hivi hajanipa hizo habari za kuniambia mambo kama hayo. Still tunafanya kazi. Kwa hiyo sijui yeye katika nafsi yake, huwezi kumsemea mtu moyo. But mimi vyovyote itakavyokuwa basi heri.
Mimi nimeuliza uko tayari?
Kwa sasa hivi siko tayari.
Unasubiri mpaka Mwijaku akutamkie kama yeye?
Yani no comment, sijui nisemaje, lakini kwa sasa hivi siko tayari.
Kuna picha ya mwanaume ambaye umemposti pale Instagram page yako. Watu wamejiuliza sana ni nani, ni nani, ni nani. Tukaona tulivyoonana na wewe, labda unaweza ukatusaidia tujue yule ni nani.
Okay, yule nimempost ni mdau tu ambaye anafanya entertainment kama anavyofanya mimi. Kwa hiyo aliniomba nimpost, hivyo nikampost. Yeah.
Anafanya entertainment upande upi?
Yeye ni msanii, anaimba. Yeah.
Lakini kwa nini wewe umposti?
Ni kwa sababu ni mtu ambaye namsupport. Mimi namsupport, napenda anachokifanya.
Mbona wasanii ni wengi sana ambao wanafanya music, wanaimba, lakini hujawasupport? Tunaona unamsupport yule pale.
No. Me I support so many, yani so many artists, na hata nyimbo nikisikia nyimbo fulani nzuri na post kama kwenye gari yangu na playlist ya wasanii mbalimbali. Kwa hiyo naweka nyimbo ya msanii yoyote naimba kama nimeifeel na post. Kwa hiyo kumsupport mtu sio mpaka umpost picha yake kusema kwamba follow ama huyu ni msanii fulani. No, unaweza ukarecord a song huku unajichukua video, pia ni moja ya support, lakini mimi support yangu niliyoonyesha kwake ni kwa kumpost.
Tumeona pia umeonekana kwenye radio fulani, watu wamekuwa wakijiuliza oh man, labda anaenda kuwa mtangazaji au vipi? So tungependa tuthibitishie hilo wewe mwenyewe, vipi unaweza pia ukaingia kwenye sekta ya utangazaji au nini?
Well, katika sekta hiyo mimi na taaluma nayo kiasi, kwa sababu nimesomea mass communication and journalism. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia ndio maana nikakwambia in anything ambacho kina involve production mimi nakifanya, yani ni part of taaluma yangu. Yeah.
Asante sana. Mwisho, unapenda kuambia nini wale mashabiki zako ambao wanafuatilia maigizo ambayo unayafanya na Mwijaku?
Well, watu ambao mnafuatilia series zetu, mahusiano, mahaba, mtegemee vitu vizuri kutoka kwangu na mume wangu Mwijaku. Yeah, kwa hiyo nawapenda sana na keep on supporting us, na sisi tuko tayari kuwaletea mambo mazuri, mambo tofauti tofauti katika kila toleo jipya ya episode. Muone vitu vipya vizuri na vyenye kuelimisha pia.
Thanks for your time.
Karibu.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi. Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.